Kumekuwa na walaji panya, nyoka, mbwa, punda, kumbikumbi, yani vitoweo ambavyo Wakenya wengi hawajavitambua. Huku ukishangaa hayo, kuna kitoweo kipya kinatumika hapa Kenya. Kwa wengi ni kero nyumbani na hata vyuoni, lakini kuna mmoja kila akiamka anaangalia amenasa nini apate kitoweo safi cha siku. Ninazungumzia kitoweo cha mende ambao wengine huwatambua kama komba mwiku. Katika mtaa wa Soweto Kibra, mwanahabari wetu Halima Gongo amekutana na Geoffrey Lugai ambaye anafurahi mno mlo wa mende kama vile unavyopenda nyama, samaki au mboga za kienyeji. Geoffrey ambaye ana miaka 43 amekula mende kwa muda sasa.
Saa za mchana leo na tayari Geoffrey Lugai yuko nyumbani kwake katika mtaa wa Kibera na ameanza kuandaa cha mchana. Tulipofika tulimpata akikusanya kitoweo chake. Leo anapika kitoweo cha mende, naam, komba mwiko, ambao anawafuga jikoni kwake.
Eh?
Anatumia fagio kuwashika mende waliojificha chini ya vyombo na vifaa vya nyumba yake. Mende wakubwa wanaokimbia kwa kasi anawaua. Hawa ni wadudu ambao wamekuwa akiwala kwa zaidi ya miaka 4.
Hii ina protein ya kutosha hii. Karanga hata saa ingine kula kwa moja moja hii.
Kulingana naye, kabla atoke nyumbani kwake anahakikisha kuwa amebandika karatasi zenye gundi kwenye ukuta wa chumba hiki ili kunasa mende.
Pata mende natoa na fry. Manake zikikaa sana hapa inaleta shida ya homa mingi sana. Hata zingine zilikuwa pale nikatoa. Yeah. Chakula naziachilia tu hapo zinakula kula tu kidogo kidogo.
Nyumba yake imejaa wadudu hawa ambao anatueleza kuwa huwa wanamfaa mara mbili kwa wiki, na hivyo hana wasiwasi wa kuhangaika kutafuta kitoweo.
Nilijaribu ya kuchemsha lakini sikuwa naipenda sana vile. Yeah. Afadhali ya fry. Ya fry kwa sawa.
Anawaweka mende kwenye kibakuli alichotia maji.
Antibodies yake yani ziko powerful. Yeah. Manake mende ni survivor. Yeah, it can survive in the nuclear bomb. Sasa vile naweza survive nuclear bomb, hata kwa mwili naweza fanya part zingine zika survive kidogo. Yeah, zikakuwa perfect, yani zikakuwa sawa. Hii inasaidia hata ku kidney stone.
Kikaango cha mboga ndicho anachotumia kukaanga mende kwa kutumia mafuta ya ng'ombe. Kisha anakoroga polepole na kuwageuza mende ili kuhakikisha kuwa wanaiva vizuri. Na baada ya dakika 2 kitoweo chake kiko tayari. Sima, mboga ya kienyeji na kitoweo cha mende wa kukaanga, bila kusahau limau la kuongeza ladha.
Ndimu inasaidia digestion kidogo.
Bila kupoteza muda na kula chakula chake ili pia aweze kuwahi kurudi kwa kibarua chake cha kuchora.
Kula kamoja uone, iko tamu.
Kula hiyo. Tena iko crunchy.
Yeah, iko crunchy.
Lugai hujihusisha na sanaa ya uchoraji kujikimu kimaisha.
Onja kidogo.
Mimi leo ni mgeni wa Geoffrey, lakini chakula alichokiandaa ni mtihani kukijaribu.
Kupoa.
Halima Gongo, NTV, katika eneo la Kibera.